Jana Simba Sports Club goli 3-1, lakini dakika 10 za mwanzo mlikuwa kama vile mmetepeta, lakini ukubwa wa wachezaji mkafanya mapinduzi makubwa, goli 3-1. Unazungumzaje mchezo wa jana?
Mchezo wa jana ulikuwa ni mzuri, lakini unavyojua michezo yetu huwa mara nyingi na kamati za ufundi. Na kule Tanga ndio kwenyewe kwenye kamati za ufundi. Lakini kifungo kilikuwa pale pale.
Kwa hiyo kamati ya ufundi jana imefanya kazi.
Ilifanya kazi lakini ilijichelewesha kwa sababu sisi hatuangalii kamati ya ufundi, sisi tunaangalia mpira.
Kwa hiyo Simba Sports Club sio kamati tu, uwanjani mashabiki, wachezaji mnao.
Yaani wachezaji tunao, washabiki tunao, na katika timu ambayo inaongoza kwa washabiki Tanzania ni Simba Sport Club. Alafu sisi hatuna maneno mengi. Sisi tunaingia uwanjani. Tukiingia uwanjani tunamaliza jambo. Wewe nenda kwa Malagashimba huko, sawa, lakini sisi uwanjani miguu ndio itakayosema. Dakika 90 ndio zitakazosema. Ndio Simba sasa hivi.
Kwa hiyo Simba sasa hivi wapinzani wenu watakiwa wakae kando kwa.
Kwa Yanga kwa kweli sasa hivi kwanza wana wachezaji wazee. Alafu wameshapoteza mwelekeo. Kutoka pointi 8 waliotuzidi mpaka sasa hivi pointi 2. Hauoni kuwa tunawakimbiza hao? Sawa.
Sasa.